Saa nyingine tunatamani tuone Yesu anatamalaki ufalme wa ulimwengu huu, ufalme wa Afrika Mashariki, ufalme wa Tanzania, ufalme wa Kenya. Tunatamani kuona anatamalaki kwa sababu Yesu ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Tunapata hizo tashwishi, tunakuwa na uharakati nationalistics, yani tunataka kuwa wanaharakati. Yesu anasema sikiliza, ufalme wangu sio huu, not political, sio wa kisiasa hata siku moja. Saa nyingine watu wanasema tunataka turekebishe nchi, turekebishe siasa, turekebishe na hiki. Hivi unasoma vizuri Biblia? Biblia haisemi tunaenda sehemu yenye unafuu. Biblia inaeleza hali itazidi kuwa mbaya na hakuna atakayeibadilisha. Mbona ameeleza kwenye Mathayo, ameeleza majanga ya asili yatazidi kuwa mabaya, mafuriko, matetemeko, njaa. Amezungumzia habari za tabia za kisiasa, tabia za kitawala duniani hapa, vita mahali na mahali, matetesi ya vita. Mbona ameeleza na vitazidi kuongezeka, na anasema utungu utaongezeka. Akaja akazungumzia tabia za wakazi wa dunia hii, ya kwamba upendo wa wengi utapoa na maasi yataongezeka. Halafu leo asimame mtu aje atutangazie ya kwamba mambo yatapungua, majanga ya asili yatashuka, mafuriko, njaa, magonjwa vitashughulikiwa. Hapatakuwa na tabibu wala mtaalamu atakayeshusha viwango hivyo vya maradhi ya dunia hii, hayupo. Wala hakuna atakayeleta wanasiasa duniani wazungumze kitu kimoja, hakuna jambo hilo. Wala hakuna atakayeondoa uovu usiongezeke. Piga ua garagaza, haitatokea. Halafu mtu anadanganya, nataka niweke mambo sawa. Ufalme wangu si wa dunia hii. Badilisha kipaumbele, usiwekeze kuwekeza katika ufalme wa dunia hii, kwa sababu yeye ufalme wake sio wa hapa. Watu wa Mungu Kizota, akili ya Yesu ni hii. Vitu vitakavyofanya tubabaike ni pale tunapotaka ufalme wa hapa uwe namna tunavyoona, kwa sababu tu eti Yesu ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Hilo hajaja kurekebisha. Haleluya kanisa, hashughuliki na hilo. Watu wanasema Yesu ulikuwa wapi wakati inakuwa hivyo? Anasema Yesu alikuwepo. Kwa nini hajafanya, hajazuia? Yeye amesema tu nimeiweka siku nitakapohukumu kwa haki, na sio leo. Basi kana kwamba haitoshi, wakati amefuka amekutana na wale wawili wakiwa Emmaus, wale wanafunzi wake. Yaani wakati Yesu anawaambia hivyo, ninyi mnasema nini mkiwa njiani mnaenda? Kwenye ile Luka sura ya 24. Angalia lugha yao waliozungumza. Soma ile aya ya 21. Wale wanafunzi wa Yesu siku ile ya Jumapili Yesu alipofuka, wana huzuni, wanatoka Emmaus, wanatoka Yerusalemu wanaenda Emmaus. Yaani uso umeshuka kabisa, matumaini yote yamezikwa. Mambo yamechanganya, mara wamemuiba, mara amefufuka, mara ilikuwa hivi. Sasa sikiliza lugha yao wanapozungumza hawa wanafunzi wa Yesu siku ile. Hawajui huyu anayejiunga na wao ndio Yesu mwenyewe na ndiye aliyefufuka. Sasa angalia, soma aya ya 21 wanavyoeleza, aya ya 21 peke yake.
24 21 Luka.
Aha.
Na tulikuwa tukitumaini
Tulikuwa tukitumaini
ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Tulikuwa tuna matumaini juu ya huyo aliyekufa kwamba ndiye atakayekomboa Israeli.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Zaidi ya hayo yote, Tangu auawe msalabani, leo ni siku ya tatu. Yaani ile lugha unajua ukisoma kwa Kiswahili, nasi tulikuwa tukitumaini. Huwezi ukaiona ile radha, ile mudi walio nayo. Yaani maana yake wameshuka, tumaini lao lote limetoweka. Anasema tulikuwa tunatumaini Atakayekomboa Israeli. Ile lugha na atakayekomboa Israeli sio anaenda kuikomboa na nini basi? Maana kama ni ukombozi leo tunajua Yesu amekomboa sio tu Israeli, amekomboa ulimwengu kwa damu yake, kwa kifo msalabani. Halafu hao anasema tulikuwa tunatazamia, tunatumaini atakomboa Israeli. Maana yake ni nini? Atairudishia Israeli heshima na hadhi yake, ule ufalme Davidic monarchical, ile utawala wa Daudi anayetabiriwa anakuja shina la Yese, ambaye walikuwa wanajua atairudisha Israeli kwenye kiwango na kuitoa mikononi mwa Rumi waweze kujitawala. Political Israel, Israeli ya kisiasa yenye mipaka yake isiyokuwa na mtawala mwingine. Tulikuwa tunatazamia ataikomboa Israeli, political Israel, na kwa sababu hiyo matumaini yetu yameyeyuka, na walikaa naye miaka 3.5. Tulikuwa tunatumaini, lakini tumaini hilo limezikwa lote, na bahati mbaya mambo yanazidi kutuchanganya, mara wamemuiba, mara amefufuka, yani habari, yani kwa kweli hatuna lolote. Wanarudi nyumbani hoi kabisa. We thought, tulidhani, tulifikiri hata turudishia ufalme, lakini haikuwa hivyo. Na ukifuatilia hapo, Yesu anasema enyi msioamini, yale yote yaliyoandikwa na manabii, hamkusoma kwamba Masihi anapaswa ateswe na kufa na kufufuka? Biblia inasema akawafungua akili zao wapate kuelewa maandiko. Akaanza katika Torati, katika manabii, katika Zaburi, kule ambayo yanamuhusu yeye.